Lakini tunaendelea na mfululizo wa kampeni za ujazo wa Roho Mtakatifu mahali hapa, na leo tunakwenda kwenye vipengele kati ya zile tabia tisa za uungu, fungu la mwisho la tabia tatu za mwisho ambazo ni uaminifu, upole na kiasi. Tumekwisha kujifunza juu ya uaminifu katika somo lililopita. Leo tunakwenda kujifunza kuhusu tabia ya upole. Na hii tabia ya upole ni imeandikwa tu kwa Kiswahili, neno jepesi mno, lakini nataka nikupe angalizo kwamba kama kuna kukwama au kusonga mbele, hapa ndipo kuna kipimo. Kipimo kipo hapa leo juu ya tabia ya upole. Na ninaomba unisikilize kwa macho na masikio yote nane, kwa sababu una masikio manne na macho manne. Yako mawili yanayoonekana na yako mawili yasiyoonekana, lakini hayo yasiyoonekana yanafanya kazi kupitia hayo yanayoonekana. Masikio mawili ya nje na macho mawili ya mbele unayonitazama mimi, kuna macho mengine mawili ya rohoni na kuna masikio mengine mawili ya rohoni. Kwa hiyo nisikilize kwa nafsi na kwa roho kwa pamoja. Rohoni ni moyoni mwako na akilini kichwani mwako, na kuwepo na uwiano wa mawasiliano katika akili na roho yako. Lakini haya nayokwenda kusema ni mambo ya rohoni, ila asiye wa rohoni, Roho Mtakatifu atamtafsiria ayaelewe ili yamvute kuwa mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya neno upole kwa Kiyunani ni prautes. Prautes. Sasa hii usikusumbue kwa sababu ni lugha ya wenyewe. Prautes. Tafsiri ya prautes maana yake ni upole ambao kwenye neno hilo la Kiyunani lina maana ya unyenyekevu, kujidhiri, kujishusha na kutokuhamaki. Tafsiri ya upole kwa maneno mengine ni unyenyekevu, kujidhiri au kujishusha au kutokuhamaki.
Hiyo ndio tafsiri ya upole iliyoandikwa katika Galatia sura ya 5 mstari wa 23 kwa Kiyunani prautes. Viashiria vya huu upole viko katika sehemu mbili, yani nakwenda kuvitafsiri katika sehemu mbili ili kwa sababu hata maneno haya unyenyekevu, kujidhili, kujishusha nayo ni misamiati, inahitaji tafsiri yake. Lakini ili uweze kuelewa kwa haraka unyenyekevu, kujidhili, kujishusha na kutokuhamaki, kiashiria cha kwanza ni kutuliza jazba na kutokulipa visasi baada ya kutendewa isivyo haki au isivyostahili. Kutuliza jazba na kutokulipa visasi baada ya kutendewa isivyo haki au isivyostahili. Hicho ni kiashiria cha kwanza cha upole. Kiashiria cha pili cha upole ni hali ya kutokukusudia kuumiza, kuudhi au kuvunja moyo wengine. Hali ya kutokukusudia kuumiza au kuudhi au kuvunja moyo watu wengine. Hiyo ndio tafsiri ya upole na viashiria vyake. Na kwa tafsiri hiyo, kimya kilichopo, hata sindano ikidondoka sakafuni, mlio wake utasikika, kwa sababu hakuna mjanja katika eneo hilo. Hakuna mjanja katika eneo hilo. Kinyume cha upole, maana lazima nikupe upande wa pili wa sarafu. Kinyume cha upole ni kiburi, majivuno, dharau, ukali uliokithiri, hamaki. Hizi ni tabia ambazo ni kinyume cha tabia ya upole. Kiburi, majivuno, dharau, ukali uliokithiri na hamaki. Na yako maeneo yenye changamoto kuhusu upole. Kwa sababu kwa nini kiburi? Kwa nini majivuno? Kwa nini dharau? Kwa nini ukali uliokithiri? Kwa nini hamaki? Vyanzo vinavyosababisha tabia hizi kujidhihirisha Ya kwanza ni kiburi cha mamlaka au mafanikio au umaarufu. Kiburi cha mamlaka au kiburi cha mafanikio au kiburi cha umaarufu. Na hiyo ndiyo inayopelekea maneno ya kuudhi, maneno ya kudhalilisha au kuchochea ugomvi. Kiburi cha mamlaka au kiburi cha mafanikio au kiburi cha umaarufu kinatema sumu ya maneno ya kuudhi, maneno ya kudhalilisha, maneno ya kuchochea ugomvi. Na eneo nyeti sasa ambalo ni changamoto kuhusu upole ni moyo wa kulipa visasi dhidi ya watesi wako au washindani wako au mahasimu wako. Moyo wa kulipa visasi dhidi ya wale unaowaona na kuwaita watesi wako au washindani wako au mahasimu wako. Mpaka hapo nikuulize swali, uko salama? Katika maeneo hayo tuliyopitia mpaka hapo, uko salama? Sasa kama hauko salama, leo nina habari njema kwa ajili yako kwamba lazima uwe salama, lakini unatakiwa kuchukua hatua. Hapa muujiza utategemea na utayari wako. Ninataka kabla sijaenda kwenye chimbuko la upole, nitoe tu mfano kwa haraka ili tunapoendelea kupitia ufafanuzi huu ujue mchakato mzima ukoje. Labda ngoja nikupe hilo andiko likusaidie ninapolitafsiri, ndio nikupe huo mfano. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Mathayo 11:29, nasoma kama ilivyoandikwa. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Halo, tuko pamoja? Yesu anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Nira ni Ligogo fulani ambalo ng'ombe wanaovuta jembe la kukokota, naitwa plau, plau au pilau? Aha, plau. Kuna limti linawekwa, unafungiwa shingoni, alafu lile la pilau linafungwa kwenye ule mti, alafu wanavuta lile jembe linafanya nini? Linakokotwa. Sasa lile mti ambalo limefunga wale ng'ombe wawili madume wale wakulima ndio linaitwa nira. Na Yesu anasema tujifunge nira pamoja naye. Yaani wewe kushoto, Yesu kulia, mmewekwa nira moja pamoja naye. Maneno yanayomalizia anasema nira yangu ni nyepesi. Kwa nini anasema ni nyepesi? Ni kwa sababu hiyo nira umefungwa pamoja na Yesu. Yesu ana nguvu za kukusaidia wewe kutokulemewa na hiyo nira, kwa sababu umefungiwa nira hiyo pamoja na nani? Ule uzito anaubeba Yesu. Lakini ukikubali kwenda sambamba na Yesu, kwa sababu wale ng'ombe wanaofungiwa hiyo jiti hakuna anayetangulia mwingine akabaki nyuma. Sawa? Wanakwenda kama seti moja kwa pamoja. Nira ya hao ng'ombe wawili kila mmoja anabeba mzigo wake, lakini nira pamoja na Yesu, yeye uzito uko kwa Yesu. Umeelewa hapo? Lakini na wewe uko kwenye nira hiyo hiyo. Sasa ni nira ipi hiyo? Ya upole na unyenyekevu. Ni tabia ambayo inakugharimu kuachilia haki zako. Umeelewa hapo? Inakugharimu pale unapotetea haki zako, unapotaka kujihami, unapotaka kufanya nini, badala ya kupata raha unapata karaha. Yesu anasema kwamba ukijifunga nira ya upole pamoja na Yesu utapata raha nafsini mwako. Maana yake hutakuwa na kinyongo, hutakuwa na uchungu, hutakuwa na hali ya mtazamo hasi dhidi ya huyo unayemuona ni mtesi wako au ni hasimu wako. Ukikuta moyoni mwako unasikia maumivu na uchungu kwa sababu ya kufanyiwa isivyostahili, ya kutokutendewa ilivyostahili, na unasikia uchungu kwa sababu hiyo, na umejaa mtazamo hasi dhidi ya hao, Ujue hicho ni kifungo.